Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, Karibu katika kipindi cha siku ya leo ambapo tunaangalia Jumapili ya kwanza ya Maajilio. Jumapili ya kwanza ya Maajilio ikiwa sehemu ya pili ya mafundisho ya Maajilio. Kwanza nipende kuwatakia Happy New Year Wakristo wote, hasa Wakatoliki, Wakristo wote hasa Wakatoliki, ambapo tunaanza mwaka mpya wa kanisa. Katika mwaka huu mpya wa kanisa ni mwaka ambao tunaweka malengo kwa Kristo, vile vile kwa Mama Maria na kwa Mtakatifu Yosefu, aweze kutusaidia huu mwaka tunaoanza mpya tuanze vizuri, tutembee katika malengo ya Mungu, tutembee katika njia za kiroho, hasa katika Yesu wa Ekaristi, ibada kwa Mama Maria katika Rozari aweze kutusaidia na watakatifu wote. Kwa hiyo tusitembee peke yetu. Kwa hiyo wakati tunamtazamia Kristo, lakini ni mwaka mpya. Kanisa limeweka kwamba mwaka tunaoanza huu mpya, tunaanza na matayarisho ya kuzaliwa na Kristo ndani mwetu. Karibuni sana. Karibu Mkristo katika mwaka mpya wa kanisa, mwaka C au mwaka C. Ni mwaka mpya wa kanisa, mwaka C, ambapo tunajiendelea na matayarisho yetu ya kumkaribisha Kristo katika mioyo yetu, kumkaribisha Kristo katika mioyo yetu. Na masomo ya Jumapili ya kwanza ya Maajilio, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia, sura 33 mstari wa 14 hadi wa 16, ambapo anasema nitamchipusha Daudi shina la haki. Nitamchipusha Daudi shina la haki. Katika somo hili tunaona kwamba Kristu ambaye ni anatoka katika shina la Daudi anachipushwa. Maana yake ni kwamba Kristo atazaliwa kutoka katika ukoo wa Daudi. Kwa hiyo tunaona Nabii Yeremia anakuwa anatabiri utabiri, ambapo tutaona vile vile katika nabii vile vile hata Nabii Isaya tunamuona katika sura 11 mstari wa kwanza anamtabiri Kristo, na utabiri huu ambao ulikuwepo miaka zaidi ya 400 kwa ajili ya kumtabiri Kristo uliweza kutimia. Lakini vile vile tunaangalia katika Zaburi ya 25 ambapo anasema E Bwana, na kuinulia nafsi yangu. Tunaona ni hapa Zaburi iliimbwa na Daudi wakati amepinduliwa na mtoto wake Absalomu, serikali ya Daudi imepinduliwa. Kwa hiyo Daudi anaona hana msaada mwingine zaidi ya Mungu, kwamba Mungu ndio msaada wake. Anasema E Bwana, na kuinulia nafsi yangu. Tunaona hapa Daudi marafiki zake kama wakina Ahitofeli wamemkimbia na watu wengine wamemkimbia. Kwa hiyo amebaki peke yake. Amebaki peke yake. Na Daudi katika hii Zaburi anatufundisha kwamba na sisi wakati mwingine tunaweza kuwa tukapata matatizo, tukapata magonjwa. Wakati mwingine unakuwa peke yako. Yaani kwa just imagine umepata ajali, unasikia maumivu makali. Utaona hapo ndio wakati utaisikia nafsi iko peke yako na wewe. Lakini nafsi haitakuwa peke yako kwa sababu yupo Mungu, kama alivyokuwa Daudi, kwamba kuna moment ambayo utakuwa wewe peke yako, wewe na nafsi yako, hutakuwa na rafiki zako, hutakuwa na jamaa zako. Unaona, hao wakati ule unakata roho, ina maana utakuwa unahangaika wewe na nafsi yako. Kwa hiyo hapa Daudi anatuonyesha kwamba Mungu anakuwa na sisi wakati wote, tofauti na watu wengine. Watu wengine watakuwepo tunapofanya sherehe labda ya komunio, sherehe ya ubatizo, sherehe ya ndoa, sherehe ya upadirisho, whatever wanachokijua. Lakini kuna wakati ambapo uko peke yako katika mateso, katika mahangaiko, ni wakati ambapo utakuwa na Mungu. Kwa hiyo hapa tuna Zaburi inatufundisha kwamba tuwe na Mungu wakati wote, si wakati wa mateso tu tunapomkumbuka. Na wakati mwingine kama umkumbuki Mungu katika maisha yako, hata jina la Yesu litakushinda kutamka. Hata Mungu utashindwa kumwomba kwa sababu hujamzoea. Kwa hiyo tujenge mazoea ya kuwa na Mungu, ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo hata tunapokuwa na matatizo, tayari Mungu tumeshamzoea katika nafsi zetu. Na yeye ndio faraja yetu ya mwisho. Ingawa wakati mwingine faraja ya Mungu tunaiona tu pale ambapo binadamu ameshindwa, pale tu ambapo binadamu amefika mwisho wa reli tunasema. Lakini tunatakiwa tuone ukuu wa Mungu mwanzo wa maisha yetu mpaka mwisho wa maisha yetu. Tukiangalia somo la pili tunaona kwa muhtasari, nitajaribu kuzungumza kwa muhtasari. Somo la pili tunawapata katika waraka wa Mtume Paulo kwa waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 13 na sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema Mungu awaongeze na kuwazidishia upendo hivyo nanyi kwa ninyi na kwa watu wote. Kwa hiyo katika waraka huu wa pili katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike katika somo la pili la Jumapili ya kwanza ya Maajilio linatupeleka katika mtazamo wa kumuona Kristo kwa wenzetu. Hakuna njia ambayo tunaweza, na wakati mwingine Kristo anakuwa amejificha. Kama tutakapozungumza katika ujio wa kwanza wa Kristo ulikuwa ni ujio wa siri wa kujificha.
Walikuja walioweza kumuona, lakini wenye kiburi na wenye majivuno hawakuweza kumuona. Na ndivyo maisha yetu yalivyo. Kristo wakati mwingine anajificha kwa watu wenye shida, anajificha kwa watu ambao tuko nao. Kwa hiyo Kristo Paulo anatuambia kwamba tupendane sisi kwa sisi, lakini tuwapende na watu wengine. Labda tuwapa mfano mmoja. Kulikuwa kuna jumuiya moja ya watawa wa kiume ambao walikuwa wanasali sehemu moja jangwani, lakini baada ya muda kuishi wakawa hawaelewani. Wakawa hawaelewani, wanasengenyana, wanatukanana, mpaka mkubwa wao akasema mtafanyaje na watu hawa? Akaenda mbali kwenda kwa mtaalamu wa kiroho. Alipofika kule akamkuta mzee, akamwambia bwana, jumuiya yetu ya kitawa ambayo tuko porini, tuko kwa sisi tulianza vizuri, lakini tuko katika hali mbaya, tuko katika turmoil kwamba hatuelewani, hata tunapopatana baada ya dakika mbili tunakosana. Yule baba mwalimu wa kiroho akamwangalia kwa unyenyekevu, akainama kichwa chini. Alivyoinuka akamwambia, sikiliza, Yesu Kristo Masia yuko miongoni mwenu. Kwa nini mnagombana wakati Masia yuko miongoni mwenu? Kwa hiyo nifanyeje baba? Anamuuliza. Akamwambia hapana, jibu nalokupa ni kwamba nenda kawaambie wenzako kwamba Kristo Masia yuko amejificha miongoni mwenu. Kama mtaligundua hilo basi hamtagombana na mtaishi vizuri. Yule jamaa akashangaa sana, yule mtawa akasema, mbona mimi simjui, mbona kama anaishi miongoni mwetu, mbona tunatukanana, mbona tunagombana? Atakuwa Kristo wa namna gani huyu ambaye anaishi miongoni, mbona hakuna amani? Yule mzee mtaalamu wa maandiko akamwambia, nenda mkamuone Kristo amejificha ndani mwenu, hamjamtambua ndio maana mnagombana. Kama mtamtambua hamtagombana tena. Basi mpendwa mtazamaji, unaweza ukaona kwamba ilikuwa ni swali gumu sana. Yule akarudi, alivyorudi akamwambia wenzake, akamwambia hey, wakawa na shauku ya kujua kwa nini ugomvi wao unatokana na kitu gani. Je, sababu yake ni nini? Ni shetani au ni nini? Yule jamaa akamwambia, bwana, sisi tunagombana kwa sababu sisi tunagombana kwa ujinga. Ujinga upi? Kwamba Masia yuko miongoni mwetu, kwa nini tugombane? Wakaanza kila mtu akajiuliza, nilikuwa namtukana labda Andrea, au nilikuwa namtukana Yusuf, au nilikuwa namtukana Matias, labda Kristo yuko kwa Matias. Kwa hiyo kila mtu akawa alikuwa anamtukana mwenzake akawa anaogopa, akawa akatubu akasema mimi siwezi kumtukana, kumbe nilikuwa namtukana Kristo, na mwingine ninamtukana Kristo, nilikuwa namtukana Kristo. Heshima ikaanza kurudi. Mpendwa mtazamaji, heshima ikaanza kurudi na kila mtu akamuona mwenzake kama Masia. Ghafla upendo ukarudi, ghafla amani karudi, ghafla mapatano yakarudi, ghafla furaha ikarudi. Kwa hiyo jamii ile ikaishi kwa upendo, ikaishi kwa utakatifu, kwa sababu kila mtu alimuona Masia akasema, da, mimi siwezi kumsengenya mwenzangu kwa sababu Masia amejificha ndani ya sura ya mwenzangu. Na yule akasema siwezi kumtukana mwenzangu kwa sababu Masia amejificha ndani ya sura ya mwenzangu. Kwa hiyo amani ikatawala na wote wakaishi katika utakatifu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mfano huu wa hawa watawa ambao walikuwa jangwani walikuwa wanagombana, lakini baada ya kuambiwa kwamba Masia anaishi miongoni mwao, basi wakaanza kuheshimiana, kila mtu kumuona kama ni Masia. Mfano huu unatugusa na sisi tuna maadui wengi. Kwa nini kipindi hiki cha maajilio, angalia kwa nini una maadui wengi katika maisha yako. Muombe kama Yesu anasema kwamba waombee maadui wako, waombee wanaokuuzi. Kwa hiyo umuone Masia katika watu wanaokuuzi. Na ukimuona Masia katika watu wanaomuuzi, itakufanya wewe uwe mwema kwa watu wote. Wakati mwingine tuna selection kwa sababu hatumuoni Masia, lakini tukiwa na picha ya Masia kwamba Masia yuko kwa watu tunaoishi nao, itabadilisha mtizamo wa matendo yetu. Tutakuwa wema hata kwa watu ambao tusiwajua. Na ndio Kristo anatutaka kwamba tuwe wema kwa watu wote, tusiwe wema kwa watu tunaowajua. Tuweze kumuona Kristo katika watu wote. Lakini katika sehemu ya tatu ya Injili ambapo inazungumzia mwisho wa ulimwengu, Kristo anatabiri mwisho wa ulimwengu au anatabiri ujio wa kuja kwake mara ya pili. Labda mpendwa mtazamaji, nikufahamishe kwamba katika kipindi cha Majilio kanisa limegawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 16 tunaangalia ujio wa pili wa Kristo, ujio wa pili wa Kristo. Lakini sehemu ya pili ni tarehe 17 hadi tarehe 24 ambapo tunaangalia ujio wa Yesu Kristo duniani. Labda hapa Mtakatifu Augustino ametofautisha vizuri katika ujio wa kwanza wa Kristo na ujio wa pili wa Kristo. Nitanukuu kwa Mtakatifu Augustino, ameweza kutoa tofauti nzuri sana. Wakati mwingine Mama Kanisa anatuambia tunapokuwa katika kipindi cha Majilio tunakuwa tuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni tuna kanisa limesogeza mbele yale matayarisho ya nyuma wakati watu wanamsubiri Kristo, likaweka sasa hivi.
Lakini vile vile kanisa limewekwa kwamba tuwe na matamanio na matumaini, kwa sababu tunasema hii Jumapili ya kwanza ambapo tunaweka tuna mshumaa wa kwanza unauona, ambao mshumaa wa kwanza unaonyesha matumaini kwamba Kristo atakuja, lakini atakuja atukute tuwe safi. Na tofauti hizi mbili kati ya ujio wa kwanza na ujio wa pili, Mtakatifu Augustino ameeleza vizuri sana. Tanukuu, Mtakatifu Augustino anasema ujio wa kwanza wa Kristo ulikuwa umejificha, haukuwa wazi. Ujio wa pili utakuwa wazi kwa kila mtu. Alipokuja mwanzo hakuna aliyemtambua, hata akalazwa kwenye zizi la ng'ombe, ila kwa watumishi na walio wake ndio waliweza kumtambua. Na tunaona kwamba hapa aliweza kuwafunulia na baadhi ya watu. Kwa mfano tunaona mamajusi katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 pale wanasema yuko wapi atakayezaliwa, tumeona nyota yake mashariki. Unaona, kwa hiyo ujio wa kwanza ulikuwa obscurity, tunasema kwa Kiingereza obscurity, kwa maana kwamba ulikuwa umejificha, hauko wazi, hauko wazi. Ujio wa kwanza hauko wazi, ulikuwa obscurity, umejificha, hauko wazi. Lakini mpendwa mtazamaji, ujio wa pili Mtakatifu Augustino anasema utakuwa wazi wazi. Ngoja nanukuu, anasema ujio wa pili atakuja wazi kwa wema na wabaya. Yaani ujio wa pili utakuwa wazi, atakuja kwa wema na wabaya. Atakapokuja mwanzo, kwa hiyo wema na wabaya watamuona kwa utukufu uliokamilika. Kwa hiyo unaona kwamba ujio wa pili utakuwa wazi kwa ujio wa pili utakuwa kwa wazi na uliokamilika kwa wema na wabaya, mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na vile vile Paulo anatuambia ujio wa pili wa Kristo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11 anasema kila goti litapigwa na kukiri Kristo ni Bwana kwa vitu vya mbinguni na vya duniani. Kwa hiyo unaona ujio wa pili ambao Kristo atakuja ni kwamba kila goti litapigwa. Kwa hiyo mama kanisa anatufundisha kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 16 kwamba tunatazamia ujio wa pili. Wakati mwingine inakuwa haipo akilini. Lakini vile vile, kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba katika kipindi hiki cha Majilio tunakuwa tuna ujio wa kwanza wa Kristo ambapo alikuja, lakini Mtakatifu Augustino anatuambia ujio wa kwanza ulikuwa umejificha. Unaona hata watu wanampa zizi la ng'ombe kwa sababu hawakumjua. Kwa hiyo ujio wa kwanza ulikuwa ni kama ujio wa siri, ulikuja kwa waliofunuliwa, ulikuja kwa walio wanyofu na wanyenyekevu ndio waliweza kumuona. Tunaona hata Herodi, wakuu wa makuhani na watu wengine hawakuweza kupata nafasi ya kumuona kwa sababu ulikuwa ni ujio wa unyenyekevu. Ulikuwa ujio wa unyenyekevu na waliweza kumuona ambao walikuwa wamefunuliwa. Tunaona mamajusi wanatoka mbali wanakuja kumuona Kristo na wanakuja kumwabudu, lakini wale ambao walikuwa karibu hawakuweza kumuona wala hawakuweza kumwabudu na waliweza kumdharau. Lakini tunaona ujio wa pili kama anavyosema Mtakatifu Augustino utakuwa ni ujio ambao utakuwa uko wazi kwa wema na wabaya. Na kila goti litapigwa, la mbinguni na la duniani, kama anavyotuambia Paulo kwa Wafilipi wa pili sura 11. Lakini vile vile mama kanisa katika mafundisho ya kanisa ambayo tunapata katika katekisimu ya kanisa Katoliki inatuambia vizuri kabisa katika maadhimisho haya ya Majilio. Kanisa linatuambia katika katekisimu kwamba kanisa linapoadhimisha liturujia ya Majilio kila mwaka linafanya muda wa kumtazamia Kristo kuwa sasa. Yaani ule wakati walipokuwa wanamtazamia Kristo, Kristo ule muda linauvuta unakuja sasa hivi. Yaani Majilio inakuwa present. Yaani wakati wa Kristo ule ujio wa Kristo, kanisa linaufanya unakuwa sasa. Unakuwa hai katika maisha yetu ya kiroho. Inakuwa sio historia. Kwa hiyo hapa tunapo katika kipindi cha Majilio hatufanyi historia, ila tunafanya uhalisia wa kuzaliwa Kristo ndani ya mioyo yetu. Kwa sababu tukifanya historia ina maana tutakuwa tunakariri, tutakuwa tuishi. Unaona? Kwa hiyo tunaishi katika uhalisia ulio kamili. Anasema kwa kushiriki matayarisho ya ujio wa Kristo wa kwanza, waumini pia wanaamshwa kwa ujio wa pili wa Kristo. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha Majilio kanisa vile vile linatuamsha katika ujio wa pili wa Kristo. Lakini tukiangalia katika Kristo anatuasa katika Injili ya Luka, tukiangalia Injili ya Luka katika Jumapili hii ya kwanza ya Majilio, Yesu anasema siku ile kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayopata ulimwengu.
Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, changamkeni mkivinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Basi jiangalieni mioyoni, isije ikalemewa na ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile itakapowajia ghafla kama mtego unasavyo, huwa ndivyo itakavyowajilia watu wote watakaokuwa juu ya uso wa dunia. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimamia mbele za Mwana wa Adamu wa Roho wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaona kwamba Kristo hapa anatuambia tuwe macho kwa sababu hatujui siku wala saa. Kristo anatuambia tuwe macho, hatujui siku atakapokuja. Kwa lugha nyingine anatuambia nini? Kwa lugha nyingine anatuambia kuwa macho haina maana kwamba unasali asubuhi mpaka jioni. Ukitafsiri literally ni kwamba hutaweza kufanya kazi, hutaweza kushirikiana na watu wengine. Kristo hana maana hiyo. Hana maana kwamba tukae kanisani asubuhi mpaka jioni. Hana maana kwamba tuache kushirikiana na watu wengine tusali. Kristo anataka tufanye kazi, tushirikiane na watu wengine. Lakini anaposema kwamba be vigilant, be watchful, yani tuwe muda, tuwe tusali wakati wote, maana yake nini? Maana yake anayozungumza Kristo, tuishi katika neema ya utakaso. Neema ya utakaso maana yake nini? Neema ya utakaso maana yake ni kwamba tuwe na Mungu muda wote, na tunapofanya dhambi twende tukaungame, tusilale na dhambi. Unapotenda dhambi ya mauti usikubali masaa 24 yakapita unayo hiyo dhambi, nenda kaungame, kwa sababu anasema hujui siku wala saa ambapo Bwana atakuja kukuita na kukuchukua. Kwa hiyo kuwa macho maana yake ni kuishi katika neema, kuishi katika neema. Kuishi katika neema. Lakini vile vile katika kipindi hiki cha Majilio, tenga muda wa saa moja walau kila siku. Tenga muda wa saa moja kila siku kumtafakari Kristo na kutafakari, je, mimi ni udhaifu gani nilionao? Je, ni ulevi? Je, ni uzinzi? Je, ni uongo? Je, ni usengenyaji? Unacho chochote unachokijua, tenga wasaa kwamba mimi na udhaifu huu. Na kama na udhaifu huu, kipindi hiki cha Majilio ambapo Kristo anakuja, unamkaribisha moyoni mwako, mwambie Kristo, unakuja kwangu, lakini mimi nina A, B, C, D. Kama unamwambia Kristo kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa upole, akija Kristo ataviondoa hivyo. Kwa sababu kipindi hiki tunampelekea Kristo shida zetu, sio shida tu za maisha yetu, lakini madhaifu yetu, vilema vyetu. Mpendwa mtazamaji, jua kwamba ili tuweze kuwa katika maisha ya ukamilifu ni lazima tumkabidhi Kristo vilema vyetu. Amesema leteni mizigo yenu nami nitawapumzisha. Mizigo yetu ni vitu vinavyotukwaza ambavyo vinatufanya tusiweze kwenda katika njia inayotakiwa, tusiweze kumtumikia Kristo, tusiweze kumpenda Kristo. Hivyo ni vilema ambavyo tunatakiwa tumpe Kristo katika kipindi hiki cha Majilio. Wewe peke yako huwezi kushinda dhambi, wewe peke yako huwezi kushinda vilema vyako. Na kipindi hiki ni kipindi ambacho vivyo tunamwomba Mama Maria, Mama Maria msaada wa Kristo atusaidie. Tunamwomba vile vile Mtakatifu Yosef ambaye alikuwa na mtoto Yesu atuombee, ili kwamba Kristo anapokuja moyoni mwetu atukute tuwe safi, atukute tuwe tumekamilika. Na vile vile Kristo anazungumza katika kama anazungumza apocalyptic language, yani kama nyakati za mwisho. Na wakati mwingine tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli, wakati mwingine tunapata tafsiri za kutisha ambazo mtu anakuwa anasema kwamba labda ni mwisho wa dunia. Kitabu cha Ufunuo sio mwisho wa dunia, si akitabiri mwisho wa dunia. Ni kuna siri za maisha yetu ambazo zimefichika. Kwa mfano, tukiangalia neno apocalypse ni neno la Kiingereza ambalo tunasema ufunuo, lakini apocalypse ni neno ambalo linatokana na neno la Kigiriki apocalypsis. Apocalypsis kwa Kigiriki maana yake sio mwisho wa dunia kama watu wanavyotafsiri. Apocalypsis sio mwisho wa dunia, maana yake ni kuvua kilemba au vua kilemba, kuvua kilemba. Kwa Kilatini tunasema revelatio. Revelatio maana yake pulling away the veil. Sio kitabu cha mwisho wa dunia, ni kitabu cha ukweli uliojificha. Kwa hiyo ukweli uliojificha ni kipindi hiki cha Majilio ambapo Kristo anajifunua kwa kifo na ufufuko wake baadaye, kwamba anasema jua litaanguka, mwezi utatikisika. Na tunaona vile vile katika mwanzoni wale watu wa mwanzo walipo bado teknolojia ilikuwa haijafika, tunaona walikuwa wanatumia kitu kama nyota kuelekeza wanapokwenda. Kwa mfano tukiangalia katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 2 anasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Unaona? Kwa hiyo Kristo hapa tunapo Apocalypse Ufunuo maana yake sio tunapozungumza ufunuo siku za mwisho, Yesu ana maana kwamba dunia inakwisha, ina collapse. Ana maana kwamba tuweze kujua ule ukweli, tutoke katika mazingira yetu, kwamba tumuone sasa. Kuishi katika ukweli maana yake ni kwamba kuishi katika Kristo. Na Kristo anataka tuishi muda wote, maana yake tuwe watakatifu muda wote, tuwe watakatifu muda wote. Na tutoke katika GPS. GPS ni mambo ya kidunia ambayo yanatuongoza. Kwa mfano mimi ninapokuwa na drive, kama nakwenda sehemu ambayo sifahamu, natumia GPS inanionyesha labda nimefika sehemu fulani, niko mashariki, niko kaskazini. Lakini sasa GPS yetu sisi ni Roho Mtakatifu, hasa kipindi hiki cha Majilio, kwamba tuone kwamba maisha yetu GPS yetu anakuwa ni Kristo ambaye anatuongoza. Ufunuo ambao Kristo anatupa sio kututisha kwamba dunia itapasuka itafanya nini. Ni kweli Kristo atakuja kwa utukufu, lakini ufunuo ambao Kristo anautaka katika maisha yetu, katika maisha ya kiroho, ni kwamba tuishi katika ukweli wa upendo, tumuone Yesu katika watu wengine. Kwa hiyo tutoke katika malimwengu, tuishi katika ukweli, na ukweli ambao umejificha. Tukimwomba Mungu atatuonyesha ule ukweli. Tusiwe kama wale wenzetu wa mwanzoni, wakati Kristo alikuja hawakuweza kumtambua. Na vile vile hata sisi Kristo anakuja Christmas, tunaweza tusimtambue, tukaona Christmas ni kama historia. Lakini mama kanisa anatuambia tusione Christmas kama historia, tusione maajilio kama historia. Kama anavyosema katika kitabu cha Katekisimu, kama nilivyokuambia kwamba mama kanisa anatuambia kwamba maajilio sio historia, maajilio ni uhalisia. Nitanukuu, anasema kanisa linapoadhimisha liturujia ya maajilio kila mwaka linafanya muda wa kumtazama Kristo kuwa sasa. Yaani muda ule ambao tunamtazamia Kristo unakuwa wa ukweli. Maana yake kwamba tunaangalia, je, sisi maisha yetu yakoje? Ili siwe kama historia tunasoma kitabu tutakuwa tunapoteza muda. Lakini mama kanisa anatuambia kwamba kanisa linapoadhimisha liturujia ya Majilio kila mwaka linafanya muda wa kumtazamia Kristo kuwa sasa, kwa kushirikisha matayarisho ya ujio wa Kristo wa kwanza. Waumini pia wanaamshwa katika ujio wa pili wa Kristo, ambapo ujio wa pili wa Kristo, ujio wa kwanza wa Kristo ni kwamba Kristo anataka tujitayarishe, tutubu, tuungame, tuwe katika usafi. Lakini ujio wa pili, Kristo anataka tuishi kwa utakatifu. Utakatifu ni kitu cha kila siku, sio cha leo, sio cha kesho, sio nikiwa mgonjwa, nikiwa kitandani karibu na kufa basi ni tubu ndio utakuwa mtakatifu. Hapana. Kristo anatuambia utakatifu, tuwe watakatifu muda wote. Utakatifu sio kufanya miujiza. Utakatifu ni kuishi na neema ya utakaso. Neema ya utakaso maana yake ni kwamba unakuwa na Kristo muda wote. Unapotenda dhambi ya mauti, basi kaungame mara moja. Hasa kipindi hiki sakramenti ya kitubio inakuwa ni muhimu sana katika maisha yetu, kwamba muda wote tunatembea na Kristo, tunatembea na mwanga wa Kristo, tunatembea na Kristo. Kwa hiyo hata kifo kinapotujia, hata tunapokufa, au hata Kristo atakapokuja mara ya pili, atukute tuko salama. Tofauti na manabii wengine, Kristo haweki deadline. Maana yake kama wanafunzi anasoma, unapofanya chuo, unafanya labda thesis yako, unachukua degree yako au PhD, utapewa deadline ya matayarisho na representation. Lakini Kristo hapa hatoi deadline. Anakuambia kwamba lazima tuwe muda wote. Tofauti na manabii wengine, Yesu hajatoa muda. Ukiona mtu anakuambia mwisho wa dunia ni kesho, basi ni muongo, kwa sababu Kristo Bwana wetu hakutoa muda. Anasema muda wote tuwe vigilant, muda wote tuwe watakatifu, muda wote. Usio mtakatifu labda wa kipindi cha novitiate au kipindi cha unaitayarisha mafundisho ya komunio au ya ndoa na kadhalika. Hapana, kuwa mtakatifu muda wote. Ndio Kristo ujumbe anatupa katika Jumapili ya kwanza ya Majilio kwamba tuwe muda wote, tusali muda wote, maana tuwe watakatifu muda wote. Maana kusali ni utakatifu. Kusali ni kumpenda Mungu, kusali ni kupenda na kupenda ni kusali. Kwa hiyo tuwe muda wote katika hali ya utakatifu. Usije ukasema kwamba mimi nikifa ndio nitakuwa mtakatifu. Tuondoe Majilio, tunaambiwa kwamba utakatifu ni sasa hivi, utakatifu ni muda wote tulio nao. Na kwa nini tusiwe na wasiwasi? Kwa sababu tunapokuwa na Kristo, tunapokuwa na Mama Maria, tunapokuwa na watakatifu wote, hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi. Tutembee na Kristo, kwa sababu tukitembea na Kristo yeye atabeba madhaifu yetu. Lakini tukitembea wenyewe madhaifu yetu hatuyawezi, tutakuwa muda wote tunaanguka, tutashindwa na muda wote na shetani. Kwa hiyo muda mzuri ni kwamba kila unapoamka muombe Kristo atembee na wewe. Unapolala mshukuru kwa siku iliyopita, na unapofanya dhambi yoyote nenda kaungame, hasa kipindi hiki ambacho tunamtarajia Kristo kwa asilimia kubwa. Nikutakie Jumapili njema na maandalizi mema ya Majilio. Usisahau kwamba Kristo anakutaka kuwa mtakatifu muda wote, sio kipindi hiki cha Majilio, mpaka atakapokuichukua roho yako, mpaka atakapoichukua roho yako. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.